Ukikaa na mlevi unajisikiaje? Wana maneno hayana kituo, bem, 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 bem. Ananuka, alafu huyo ndio bebi wa mtu, anaenda kupokelewa nyumbani kama bebi wa mtu. Ndio maana sometime nawaambia watu acha pombe, sio tu kwa sababu pombe ni dhambi, lakini kwa usalama wa watu unaoishi nao wapumzike. Unajua ziko dhambi ambazo yani mbali na kwamba zitakukosesha ufalme, lakini zinawatesa na wasiokuwemo. Nilikuwa nahubiri juzi Australia, nikasema tunapohubiri habari za wokovu usifikirie tunahubiri ili uende mbinguni. Mbinguni ni kwa baba yako, una maamuzi ya kwenda au kutokwenda, na yeye alishasema wasiotaka jehanamu, wanaotaka nani wakakae. Kwa hiyo ni maamuzi yako, lakini sisi tunakuhubiri habari za wokovu, tuna mambo mawili. Jambo la kwanza tunakuhubiri habari za wokovu, sawa, uende mbinguni, lakini la pili ambalo ndio la msingi, uokoke, utupunguzie mzigo wa kuishi na wewe, utupunguzie mzigo wa kuishi na wewe, kwa sababu tunavyoishi na wewe tunateseka. Ndio maana mimi nawaambiaga hamnielewi. Nasema Biblia inasema kuna furaha mtu mmoja anapotubu mbinguni wanasherekea. Mimi najiuliza mbinguni wanasherekea kwa sababu gani? Alikuwa anawasumbua nini huyu? Aliwahi kuwaibia huyu? Aliwahi kunyang'anya wake zao? Aliwahi kutembea na wao na wame zao huyu? Mbinguni wanashangilia kutusaidia tu, lakini tunaopaswa kushangilia ni sisi. Yaani ukiokoka sisi ndio tukuwekee sherehe kwamba serious kabisa umeokoka, serious yo umeokoka kweli. Hebu wamama nikuulize swali, nani anapaswa